E bwana, nadhani time tayari imewadia ya sisi kuweza kusahau mambo ya udaku na kuhamia kwenye love story. Leo hii tutaenda kugusia kuhusiana na umuhimu wa tendo la ndoa. Umuhimu wa tendo la ndoa. Nadhani kwa wewe ambaye uko katika mahusiano au ambaye hauko katika mahusiano, basi jitahidi sana usikae kwa kipindi kirefu sana pasipo kufanya tendo la ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi hapa ambazo naenda kukupatia. Wanasema wataalam kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanadamu kufanya tendo la ndoa. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mwanadamu kufanya tendo la ndoa katika kuimarisha afya yake. Kwanza kabisa inapunguza mafuta mwilini. Lakini pia inasemekana kwamba endapo utafanya tendo la ndoa mara tatu kwa wiki, basi ile pale hivi ndani ya mwaka mzima utakuwa umekimbia zaidi ya maili 75. Yaani ukifanya tendo la ndoa mara tatu ndani ya wiki kwa siku zile saba zile, manake Jumatatu ukafanya, Jumatano ukafanya, au Alhamisi pale ukafanya, alafu na Jumapili ukafanya. Basi wanakuambia ndani ya mwaka mzima utakuwa umekimbia maili 75. Maili 75 ndefu sana. Wanakuambia kwamba endapo utafanya mapenzi ndani ya nusu saa, basi ni sawasawa na umekimbia dakika 15. Yaani ukifanya mapenzi ndani ya nusu saa, basi utakuwa umekimbia kwa muda wa dakika 15. Kwa hiyo hapa nadhani hapa kuna mambo ya kufanya tena mazoezi, au sio? Wanasema kwamba tendo la ndoa huongeza kasi ya mtiririko wa damu katika mwili wa mwanadamu, hasa katika ubongo na sehemu mbalimbali, lakini pia husaidia swala zima la mapigo ya moyo. Kwa hiyo endapo damu tu ita circulate faster, maanake hiyo hapo hivi inasababishwa na mapigo ya moyo, kwa sababu moyo ndo unapampu damu, au sio? Manake moyo ukisha stop, manake damu tena haitembei mwilini mwako. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwamba na ndio maana tunapofanya mazoezi moyo wako ukishika hivyo nasikia unadunda sana. Hata katika swala zima la tendo la ndoa. Utakapofanya sana tendo la ndoa, basi ukishika moyo wako utasikia kama unadunda sana. Kwa hiyo hii hapa hivi inasaidia damu kucirculate faster. Msukumo mzuri wa damu katika mwili inasaidia kuingiza hewa safi na kutoa hewa chafu kwenye mwili wako, au sio? Kwa hiyo hapo hivi inasaidia mapafu yako kuwa vizuri. Kwa hizo zote ni faida za tendo la ndoa, ambako sasa endapo damu ina circulate vizuri, manake hata kuumwaumwa unakuwa haumuhimu sana, labda tu mpenzi wako mmoja, aidha mchumba wako au mke wako awe yeye ndo anaumwa akuuguze wewe, kwa sababu kwenye tendo la ndoa pia kuna mambo mengi. Kuna UTI unaweza ukapata, zinaa unaweza ukapata, ukimwi unaweza ukapata na mengine mengi. Lakini kama mko fresh, manake unakuwa haumuhimu kwa sababu unafanya mazoezi. Pale pale tu unapokuwa mnafanya tendo la ndoa, basi ni mazoezi tosha. Vile vile wanakuambia kwamba inapunguza mafuta mwilini. Tendo la ndoa huweka uwiano sawa kati ya mafuta ambayo yako ndani ya mwili, yani ambayo yanahitajika kukaa na ambayo yanahitajika kutoka. Manake unaweza kuona kabisa ni faida ambayo iko vizuri sana, au sio? Wanakuambia vile vile unapunguza maumivu ya mwili. Wanasema wakati wa tendo la ndoa homoni iitwayo oxytocin huzalishwa mwilini, ambayo hii inachangia kwa kiasi kikubwa sana katika kutengeneza endorphin ambayo husaidia kupunguza maumivu ya mwilini, au sio? Yaani kama vile kuvimba sehemu mbalimbali za viungo, shingo, maumivu ya kichwa. Hii hapa hivi kitu kutokana na uzalishaji wa hii oxytocin unakuta maumivu ya mwili yanapungua. Kwa hiyo kama unajisikia vibaya, unaumwa, unasikia kichwa, shingo, mgongo, kiuno, nini, ukifanya tendo la ndoa nadhani kila kitu kinakuwa poa. Ndio maana hata wanawake wengine wanasemaga, nasikia kiuno kinaniuma, nasikia mgongo unaniuma, nahitaji kunyoshwa na tendo la ndoa, au sio? Kwa hiyo ni faida fulani hivi ambayo ni safi sana. Wanasema kwamba kupunguza mafadhaiko ya moyo na kuondoa msongo wa mawazo. Inapunguza mafadhaiko ya moyo na kuondoa msongo wa mawazo.
Inaaminika kwamba mara nyingi watu wanaoshiriki tendo la ndoa mara kwa mara ni watu wenye tabasamu muda wote. Ni watu wenye tabasamu muda. Ukimkuta mtu ananuna nuna tu ovyo ovyo, huyo sometime anawezekana akawa shiriki tendo la ndoa. Hii ni kwa sababu anasema kwamba hii ni kwa sababu mara tu mtu anapofanya tendo la ndoa hupata muda wa kupumzika. Anasema kwamba inasaidia vizuri mwili wako kupata nguvu muda wote. Anasema kwamba wapo wachache waliowahi kuthibitisha kuwa wanapata usingizi mnono wanapomaliza kufanya tendo la ndoa na kulala kabisa. Lakini pia wengi wamekuwa wakikiri kabisa kuwa siku zao huwa njema wanapopata muda wa kufanya tendo la ndoa asubuhi kabla ya kuingia katika kazi na majukumu mbalimbali. Nadhani hii tutakuwa tunakubaliana kabisa kwamba mtu anapofanya tendo la ndoa alafu ndo akaingia job, mtu anapofanya tendo la ndoa alafu ndo akaingia kazini, ile siku inaendaga murua sana, inaenda mororo, inaenda safi. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwili wako uko vizuri, au sio? Tumeshasema kule kwamba inapunguza mafuta, sijui kuumwaumwa mara kichwa mara nini. Kwa siku yako ile inaenda vizuri kwa sababu hata mwili wako uko vizuri, au sio? Lakini vile vile wanakuambia kufanya tendo la ndoa ila asubuhi kabla kuamka, kabla kuingia katika kazi zako tofauti tofauti, inasaidia kuipa baraka ile siku yako inayofuata, au sio? Manake jitahidi sana saa 11, saa 12 ile kabla kuingia majukumuni, basi angalia hata moja, au sio? Lakini wanakuambia kwamba kuishi muda mrefu huku ukionekana kijana kabisa. Yaani ukifanya tendo la ndoa unaishi kwa muda mrefu sana huku ukiwa unaonekana kijana. Wakati wa kufanya mapenzi, homoni itwayo wanasema kwamba huzalishwa mwilini na kusababisha msisimko wa mwili. Anasema homoni hii huwa na kazi kubwa ya kurekebisha mwili, kuongeza ufahamu na kuimarisha mifupa inayotengeneza afya ya moyo. Inaitwa DHEA. DHEA. Wanakuambia hii inafanya kazi ya kurekebisha mwili na kuongeza ufahamu katika akili yako. Vile vile inasaidia sana kuimarisha mifupa inayotengeneza afya ya moyo. Wanakuambia kufanya mapenzi kunasaidia kuondoa baridi na mafua. Kunasaidia kuondoa baridi na mafua. Elimu inaonyesha kuwa watu wakifanya mapenzi mara kwa mara huongeza uzalishaji wa chembechembe za hai za mwili kwa asilimia 80, kwa asilimia 30. Unaona? Anasema kwamba chembechembe hizo hulinda mwili na kutopata magonjwa kamwe. Chembechembe hizo hulinda mwili, manake tunajua kabisa chembechembe hai za damu, hai za mwili kazi yake huwaga nini? Kazi yake ni kulinda mwili wako. Hapa tunapata white blood cell, tunapata platelets, tunapata red blood cell na nini na vitu kama vile, au sio? Hizi zote zinasaidia katika kuhakikisha kwamba mwili wako unapambana vilivyo na magonjwa. Kwa unapofanya tendo la ndoa, manake hizi chembechembe hai za mwili zinazalishwa kwa asilimia 30, ambacho ni kitu kizuri sana. Kwa watu inabidi mzingatie jamani. Tusipuuzie haya mambo. Tendo la ndoa lina faida ambazo ni positive nyingi sana kuliko negative. Lakini fanya kwa kiasi kidogo. Usipitilize sana ukafanya kukomoa, au sio? Fanya kwa kiasi kidogo, kwa kiasi ambacho binadamu anatakiwa kufanya na sio kufanya kukomoa. Mimi ni sio mwongeaji sana, nimekusogezea hizo. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kushauri tu ndugu yangu, usisahau kufanya tendo la ndoa kwa sababu kidogo linaimarisha mwili. Kwa wewe ambaye tayari una mwenza wako, si kwenda kuchukua watu ovyo ovyo mtaani huko, no. Kisa umesikia together nimeongea. Kuhakikisha kwamba unakuwa na mwenza wako permanent, alafu haya mambo yote ndo mtakuwa mnafanya kwa burudani, au sio? Weka komenti yako kama nilivyokwisha kukwambia, lakini vile vile usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.